Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tukafungulia Biblia,
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi kizuri, tunapoenda kujifunza miongozo yetu kutumia Biblia. Lakini tuko siku ya Ijumaa, tunamaliza wiki ya somo la kwanza ambayo ilikuwa nasema
walioteswa, utangulizi wa pamoja na kuzaliwa kwa Musa.
walioteswa, utangulizi hadi kuzaliwa kwa Musa. Basi kabla hatujaanza tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi kutuonyesha namna gani ambavyo mpango wako madhubuti uliokusudiwa ukiamua kutenda, watu wako watakapokulilia unakumbuka vilio vyao, unageuza maamuzi yako, unasikia vilio vyao na unaenda kuwasaidia sawa sawa na agano lako. Asante kwani unatupatia pia na sisi tumaini kwa Mungu wetu, japokuwa katika hali mbaya, hali chungu ya dunia hii, bado tuna matumaini kwa Mungu, anatunza agano lake. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Asante Baba. Amina. Mungu mtunza maagano.
Mungu mtunza
Walioteswa ilikuwa ndio somo letu.
walioteswa.
Walioteswa, tukaangalia mwanzo huu wa mateso, utangulizi wake, alafu na hata Musa anayezaliwa katikati ya mateso na Mungu alivyoambana naye.
Mwanzo
Ilikuwa ni somo zuri sana.
Zuri sana.
Umebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa mno.
Sasa kuna maswali hapa. Unapenda maswali ya leo?
Napenda maswali.
Sio mengi sana, mawili tu. La kwanza, hivi unadhani kwa nini Mungu aliruhusu watu wake aliowabarikia katika Ibrahimu na kusema yeye atakuwa ni Mungu wao, yeye atakuwa watu wake, atakuwa kinga yao? Nakumbuka Mwanzo sura 15 alimwambia Ibrahimu, akasema wala usiogope.
Alimwambia Ibrahim.
Anawaruhusu watelemke Misri. Angalia katika Mwanzo sura 15. Kwa nini awaruhusu? Yaani swali kwa nini aruhusu tena wateseke muda wote mrefu hivi? Mwanzo 15 soma mstari wa 13, angalia anavyomwambia Ibrahim.
15 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Ishia mpaka hapo sasa. Bwana, hebu sema kwa nini Mungu anaruhusu watu wake wateseke
Mungu kwa nini anaruhusu wateseke watu wake?
tena muda mrefu namna hii?
Miaka 400 ni mingi, kwa sababu ya uovu wao.
Japo kila mmoja, wewe, watu walikuwa waishi miaka 400, kila mmoja na miaka yake kuishi, lakini of course bado ile sense kwamba tunateswa, baba yangu aliteswa, wanangu nao wamezaliwa kwenye mateso, bado tunabeba mateso ya baba zetu yetu, na unaumia watoto wako wakizaliwa katika mateso hayo.
Kila mmoja na muda yake. Babu
Kwa hiyo japo tunaweza kusema nimeishi katikati ya miaka hiyo 400, lakini nimeishi miaka 100 tu, lakini kuna mzigo waliotangulia na hao wanaofuata.
shida.
Sasa kwa nini Mungu aruhusu urefu huo wa mateso?
Wanasema hata dhahabu ikitaka kuwa dhahabu lazima ipitie moto. Lakini chanzo kwanza ni ukaidi.
Wana Israeli walikuwa wakaidi.
Walikuwa wakaidi, walikuwa wasikilizi.
Haya, tuongee hapa.
Na Mungu anamwambia kabisa kwa
Hebu eleza vizuri hapa sasa.
sababu ya ukaidi wao, ugumu wao wa moyo wa kushindwa,
Waliteremka Misri kwa sababu walikuwa hawajapewa sheria, lakini
walikuwa hawajapewa sheria bado. Bado hawajapewa sheria.
ugumu wa kivipi sasa?
Ukiangalia katika historia huku Abraham na vinavyoendelea huku, tunaona kabisa taifa la Israeli linaingia katika mgogoro. Kuanzia ukirudi kwa kina, ukiendelea kwa mfano katika kina Yakobo pale kwa Ibrahimu, yaani matatizo yanaanza kujitengeneza polepole.
Ibrahim. Kwa hiyo unataka uniambie kuanzia huko nyuma ili taifa baba zao huko nini walikuwa wamevuruga mambo.
Lakini kuanzia huko nyuma wamevuruga mambo. Na hata kuingia kwao ukipoona, ambaye pia wamekuja lakini kwa Yusufu ambaye walimtupa ndio aliwaleta tena huko Misri, kwa sababu unakumbuka yule mfalme tuliosoma.
Kwa hiyo unataka uniambie hizo dhambi nazo zilikuwa zina, tusiseme Mungu aliruhusu, Mungu aliruhusu kwamba, lakini nao waliruhusu baadhi ya mambo.
Hapana. Wao wenyewe waliruhusu baadhi ya mambo.
Okay, tuanze sasa vizuri. Ibrahim Aliahidiwa mengi na Mungu. Alichemka wapi? Alivuruga wapi?
Ibrahim akataka ile agano ambalo Mungu alimwambia kwamba utakuwa uzao, akajitafutia yeye mwenyewe namna ya kuweza kupata ule uzao ambao Mungu
Akachukua yule mtoto wa Hajiri, sawa, wa Kimisri, sawa.
Hajra wa Kimisri.
Connection na Misri sasa hapo tunaipata, maana tena aliingia kwa hila, akasema huyu ni dada yangu na nini, wakahukumiwa wale watu.
Umeona sasa? Sawa sawa,
Mungu kwa kuwa alikuwa ni mtu wa Mungu tu, Mungu akamtetea, akaondoka na mali pamoja na watumishi, ndio huyu Hajiri.
Akaokoka. Moja na sawa sawa.
Mungu akamwambia nitakupa mtoto kwa Isaka, lakini yeye akasema na mke wake wakakubaliana kama Adamu na Hawa walivyokubaliana, akasema ngoja tuingie hapa tujitwalie.
Kwa Sara.
Wakajitwalia kujitafutia mrithi, lakini Mungu akamkataa. Alafu matatizo yalipotokea pale nyumbani Hajiri na Sara, Ibrahim akashirikiana na yule mke wake wakamtesa kwanza.
Kabidi afukuzwe. Wakamtesa kwanza. Sawa sawa.
Mama alimtesa akiwa pale nyumbani, na baba naye akakubaliana, akampatia tu maji aende kufia jangwani.
Sawa sawa.
Ni Mungu tu akaja kumuokota yule mtoto jangwani, akamwambia nenda kamnyenyekee mama yako.
Sawa sawa.
Ule ulikuwa ni ukatili pia wa Ibrahimu, eh?
Katili.
Aha. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba haya maovu nayo yalikuwa yanadai haki pia, yanadai usawazishwaji.
Alikuwa anadai.
Haya, umesema na hata ndugu zake hao.
Na ndugu zake pia tunakuja sasa, historia inazidi kuendelea mbele.
Kwa kifupi tu, hawa ndugu zake walifanya uovu gani?
Ndugu zake wakina walimuuza Yusufu kwa nani?
Aha.
Kwa Wamisri.
Kwa Misri. Haki nayo ilikuwa inadai pia malipo.
Haki pia inadai kwamba
Hao 70 wameteremka tu, lakini walihusika kumuuza huyu jamaa.
walihusika.
Kwa hiyo mateso wanaoyapata ni kwamba nao walisababishia wengine wapate.
Sawa sawa.
Mungu aliruhusu au hakuruhusu?
Mungu aliruhusu kwamba mateso wanaopata wanaowaone wakinywe.
Aha, kwa hiyo wa kwanza kuruhusu ni hawa waliofanya haya mateso kwanza, walioanzisha mnyororo.
Waliofanya mateso kwanza.
Mungu alianzisha mnyororo wa baraka, sio wa mateso.
Kwa baraka.
Kwenye zile baraka, lile agano hakuwa amewaidia mateso, ila alitoa taarifa kwamba Bwana, uzao wako utateremka kule na watateswa.
Akuaidia mateso. Utaenda kule na watateswa.
Ile nadhani Ibrahimu akuuliza kwamba kwa nini wateswe?
Lini?
Nadhani hata hivyo akili yake ilikuwa bado ngumu.
Bado.
Sasa hivi watu wanapotea potea, samahani kidogo, watu wanapotea potea. Labda mimi ni askari, nimepewa jukumu la kikazi, afu imetokea sio ya bahati mbaya, nimefanya kazi ya kudhulumu uzima wa mtu mwingine,
Sawa sawa.
lakini nikastafu kwa amani tu. Inawezekana hiyo dhambi ikanikuta huko mbele kwa uzao wangu,
Inawezekana. Inawezekana.
alafu baadaye tukaanza kusema kwa nini Mungu ameruhusu.
Nami nawapatiliza maovu ya baba yao, baba zao kizazi cha tatu hadi cha nne cha wanichukiao.
Lakini tunaona rehema za Mungu kwamba hata hao waliokuwa wamejisababishia, tunaweza kusema wamejisababishia wenyewe. Sasa Mungu akakumbuka rehema, akawaangalia, akakumbuka agano lake, akasema nitakwenda kuwaokoa. Kama ambavyo Musa, Ibrahim naye alipoenda, Mungu alimwambia twende Kanaani, nitakupa ile nchi. Njaa imetokea, nakimbilia Misri. Misri mambo yanamkuta, anasema niseme uongo nijiokoe. Mambo yanazidi kwa Mungu bado akamuokoa. Kwa hiyo hawa nao Mungu bado akawaokoa rehema zake.
Ataokoa.
Lakini kuteseka yapo.
Yep.
Wakamuita Mungu au Mungu akawaona akawahurumia, akasema japo ni matatizo yenu wenyewe, lakini kwa kuwa niliwaahidi kwamba ninyi ni watu wangu, anatuma ukombozi. Umeona hizo rehema za Mungu.
Unaona?
Sasa hii ya mwisho tuseme maswali mawili. Mnakumbuka Musa? Mambo yamebadilika. Yalibadilikia wapi? Alipotafuta kuokoa watu wake kwa nguvu za kijeshi, sijui alijifanya mwamuzi kati ya watu wake, alafu wale aliokuja kuwatetea anasema, nani aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi?
Sawa.
Unataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Akajua habari zimejulikana, akakimbia. Swali, Musa asingemuua yule Misri na kukimbilia Midian kule, ambako Mungu alikutana naye na baadaye tunakuta atamtuma kwenda kuwaokoa.
Mm. Mm.
Kama asingemuua, mpango wa Mungu kumtumia Musa kukomboa watu wake ungetimia au usingetimia?
Kusema kweli mimi navyoona Mungu ana njia elfu, lakini mpango wa Mungu unaona unavyotekelezeka, unaona namna gani ambavyo anaenda kumwandaa Musa. Saa nyingine Mungu anatutoa, unasema comfort zone, kwenye hali zetu za starehe ili kutupeleka katika hali ambayo itatutengeneza kuwa wenye moyo thabiti.
Sasa angetokaje pale kama asingefukuzwa?
Ni kweli asingeweza kutoka.
Nasikia nani juzi alikuwa anazungumza nani, President Ruto pale Kenya, anasema ninyi waandamanaji mnataka nitoke, niwaambieni ninatokaje? Yaani kwenye kiti Musa amepewa pale na anakula vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri. Angetokaje? Mungu angemtoaje?
Mungu angemtoa kwa
Wewe sema Mungu ana njia elfu, bado angeweza kumtoa.
kuweka uhasama, uadui,
Muda ungefika Mungu bado angemtoa.
muda ungefika Mungu angemtoa.
Mungu ana njia elfu, usimsaidie Mungu.
Mungu ana njia elfu. Yaani utaki kumwambia Mungu ingekuwaje, ingekuwa Mungu ana njia elfu na anafanya hivyo kwa sababu ya makusudi yake.
Kwa hiyo hatuwezi kusema ngoja nifanye nijichukulie sheria mikononi kutimiza kusudi la Mungu la maisha yangu, afu Mungu atatumia njia hiyo
Unaona, afu Mungu hata hapana. Hapana. Kukuokoa.
kuleta wokovu au kunitengeneza.
Hapana.
Kweli Mungu anaweza kutumia njia hiyo. Of course alitumia nafasi hiyo kumuondoa pale, kumpeleka faragha kule jangwani, akutane naye, amrudishe kwa ajili ya kazi.
Mungu anaweza kutumia Amrudishe sawa sawa.
Kweli Mungu alimtumia pia, unakumbuka hata babu yake Musa, Yakobo, alitumia uongo wake kumtoa pale nyumbani, kumpeleka kwa mjomba wake Labani na kumbariki huko na kurudi na mali nyingi.
Sawa. Kupeleka wake Labani. Sawa sawa.
Lakini Mungu bado angeweza kumbariki bila kufanya uongo.
Angeweza.
Haya, wewe unaona nini katika Yakobo huyu na huyu Musa na makosa aliyoyafanya ambayo Mungu bado aliyatumia kwa ajili ya kutimiza makusudi yake?
Sawa sawa.
Kuna gharama walioingia, hasara walioipata kwa kujichukulia sheria mkononi, au
Gharama na hasara ipo. Kwa mfano Yakobo anaingia kukosana na baba yake, kukosana na ndugu yake, kutofautiana. Inamgharimu akimbie mipango yake, yaani kusema familia yake nzima. Inabidi sasa aende ugenini ambapo kuna hatari, anaweza hata akafa kule.
aende kukaa ugenini,
Musa pia hivyo hivyo, hajui anaenda kwa nani kule, akakimbia.
akakimbia.
Inakunyima pia amani, inakunyima pia kuona mbele kwamba itakuwaje. Yaani unakuwa katika maisha ambayo hayana tumaini. Lakini Mungu ambavyo
Hata Yakobo, unajua mwishoni aliporudi nyumbani akumkuta mama yake,
hakumkuta ndio mama yake.
akiwa ugenini alifariki. Kuna upweke umesema kukaa ugenini na nini na nini. Kwa hiyo kuna hasara
Kuna hasara, hasara ipo kubwa, lakini kupitia hiyo hasara Mungu bado anaitengeneza kuwa faraja. Tunaona Musa huko ugenini anapata mke. Tunaona Mungu anaanza huko lakini akibaki kwa Farao kule kule na akapata tena naye mke kwa mjomba wake kule.
huko huko, Mungu anamtokezea huko huko. Yakobo naye kule, Yakobo huko huko naye akapata.
Kwa kule Mungu anakuonyesha bado kwamba ana mpango na wewe. Hasara utaingia, lakini kumbe ana mlango
Kwa hiyo kuna mateso mengine ya kujitakia.
ya kujitakia.
Wana wa Israeli kwenye ile swali la kwanza ni kwamba wali babu zao waliwaletelezea yale mambo, na wao wakatembea katika hiyo hiyo, hawakumkumbuka Mungu, wakawa wanalalamika tu, Mungu hatutambui, Mungu ametuacha, Mungu ametutambui.
Walifanya dhuluma haki, upotoshaji wa haki. Sawa sawa.
Mimi bwana, nilichojifunza kupitia mambo ya leo, sijui wewe unatoka na nini. Ili somo limenibariki sana,
Amina.
kwamba haijalishi nimezaliwa kwenye ukoo wa Mwakalindile, ninajua au sijui babu zangu walichokifanya. Swala sio tu kujiuliza kwani nimefanya nini mpaka nipate haya matatizo, ni kuingia kutafuta rehema na kuomba rehema kwa maovu yaliyofanyika. Maana wakati mwingine unaweza kujikuta unalipa kwa makosa yaliyofanyika. Kwa nini sasa usikimbilie damu ya Yesu ifute sasa na ukombozi uje?
Amina.
Unaonaje?
Nzuri sana.
Ibrahim, mbona Danieli katika Danieli sura ya 9 anaungama dhambi za mababu zake.
Ana sawa sawa babu zake.
Babu sasa tulikosa, tuko hapo utumwani kwa sababu ya babu zetu walikosa.
Sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Hebu angalia katika familia unakuta matatizo yanajirudia. Watu wakifikisha miaka 50 wanakufa, au hawaolewi, hawaoi, au hawapati watoto.
Mm. Yanakuja tena mambo yale yale. Sawa sawa. Mm.
Haya ni mateso, ndio vifungo hivyo, ambavyo vingine unakuta ni sasa ni vizazi na vizazi.
Ni mateso. Mm. Mm.
Utasema tu kwamba sisi tu Mungu anatutesa, anatupitisha tu kwa sababu ana malengo mazuri na sisi na nini, bila kuangalia haya mateso chanzo chake ni nini,
Mm. Chake ni nini? Sawa sawa.
na unakijua hukijui,
Mm.
unatumiaje damu ya Yesu aondoe inayoleta ghadhabu, yaani hicho kinacholeta ghadhabu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimetoka na kitu hicho, naona kitanibariki sana,
Amina. Kweli pia mimi kitu kingine ambacho kwenye somo la wiki hii, sitakiwi kumuona mwenzangu kama ni mnyimifu wa baraka zangu. Mungu akiamua kunibariki, anapombariki na mwenzangu, na mimi ni shukuru Mungu kwa na mimi nitabarikiwa.
sio kuwa na wivu wa kifarao.
Sio kuwa na wivu wa kifarao. Lakini pia kingine, kumcha Mungu ni jambo la kumcha Mungu.
Kumcha Mungu hiyo.
Yaani Mungu anachotaka kwetu sisi, tuisikie sauti yake ndani yetu na tukaifanye, tukatuagiza, tukayatii. Sio kwamba mkubwa amekwambia ufanye hivi, unaanza kwa Mungu kwa sababu huyo hayupo anioni hapa,
Yaani unamwangalia bosi aliyeko Farao aliyonyanyua fimbo, ndio unaona unamuogopa kuliko aliye juu.
ndio unamuogopa kuliko aliye juu. Hapana, hapo unakuwa hujatenda, haujamcha Mungu.
Alafu huu uchaji, hii hofu hii kwa Farao, alafu na hii hofu kwa Mungu vinafanana na havifanani pia.
Mm. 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 Ehe.
Mwogope Mungu inamaanisha yani unatanguliza heshima yake, sio kama atanichapa.
Muogope Mungu.
Yani unaogopa ile Farao, unasema huyu nisipotia hapa atanichapa.
Atanichapa.
Lakini hofu ya Mungu
Hofu ya Mungu inaita unyenyekevu, heshima yake.
unatafuta heshima yake. Anasema hapana, Mungu atachukia, hapana, Mungu hapendi, hapana, Mungu.
Mm.
Unatafuta kufurahisha Mungu.
Amina.
Chini Mungu na kutukuza.
Amina.
Rafiki yangu, sijui wewe umetoka na nini, utatuambia pale katika comment section na nini.
Mm. Comment section hapo kama swali.
Lakini somo hili linahitaji tunyenyekeze tu tena.
Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunanyenyekea kwako kwa kuinamisha nyuso zetu, na hata watu wengine wametulia katika mioyo yao wakikupa mioyo yao.
Mm.
Wewe ndio wa kuogopwa, wa kusikilizwa, wewe mshika agano, wewe unayetazama machozi ya watoto wako, wewe unayewalipa watesi wetu sawasawa na haki yako.
Amina. Mm. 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 Mm.
Wewe ndio wa kuogopa. Tupatie kukuogopa wewe, kukuheshimu wewe, kukusikiliza wewe.
Amina. Asante Yesu Kristo. Mm.
Na Baba, tunakataa na kujivua Baba dhambi zote za wazazi wetu, maovu yote, ukatili wote, utovu wa imani, ibada za miungu mingine za wazazi wetu na mababu zetu.
Mm. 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 Amina.
Baba, haijalishi walikukosea wapi. Kama kuna mtu alimwaga damu ya mtu au alisababisha mateso kwa mwingine, tunakuomba Baba ukayafute kwa yeyote ambaye Baba anafichama kwa damu ya Yesu, ukatupe mwanzo mpya na vizazi vyetu, ili Baba wasiyaone mateso ambayo mengine tumeyaona kwa sababu tulibeba dhambi, tulibeba matokeo ya dhambi za wazazi wetu.
Mm. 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 Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Mm. Mm. Mm.
Tunaomba Baba neema yako itoshe, utulete kwa masomo mengine, ukiendelea kutuachilia huru siku bara siku, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Mm. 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 Amina. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri cha kujifunza miongozo kupitia Biblia. Tunafikia tamati wiki hii somo la kwanza, wiki ijayo tutakuwa somo la pili katika lesoni ya Kutoka. Karibu sana. Mimi ni Arnold Lubinza, hapa ni Dar es Salaam Temboni.
Enos Makalindile,
Karibu.
amina.